Siku ya ndugu yetu kipenzi kabisa Zombie, ama tunaweza tukamwita ndugu yangu ni Alimi Mo.
Zombie sikutaji umu.
Hiyo ni ya kwako, sio ile tuloizoea Mario.
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja. Anachokifanya Zombie hivi, hebu nyewe wenyewe tu jiangalieni mlivyojikusanya leo. Hiyo yote ni kuhakikisha nyewe wenyewe mnapata kitu kikubwa kutoka kwa Zombie. This is something big.
Okay.
For real, for real, yes.
Sasa tukimzungumzia Zombie unamuona kwenye level gani tangu alipoanza mpaka hivi sasa?
Yaani sasa hivi level ambayo amefikia Zombie kibongo bongo, tunamchukulia level kama ya Majani.
Okay.
Kwa sababu Majani ameshawahi kufanya kitu kama hichi. Majani alifanya nchi nzima. So at the end of the day, hichi kitu ambacho amekifanya Zombie usiku wa leo, ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kumsupport chali wangu kwa sababu na appreciate anachokifanya, mchango wake ni mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Ni one way or another.
Sawa sawa. Speaking of that, tunaweza tukamweka Zombie na Majani pamoja kwa sasa hivi, yani hakuna wa kumpinga Majani.
Yaani ukimweka Majani na Zombie unamkosea heshima Majani.
Okay.
Lakini Majani ndio ametengenezea njia ya Zombie kuwepo hapa alipofika sasa hivi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sawa. Wewe ni mpenzi wa muziki, naweza nikasema pia ni mdau, lakini pia ni DJ. Kwa hit song ambazo amezitoa ndugu yetu Zombie ama S2kizzy unaweza kumuita. Wewe tukiangalia sasa hivi anaupeleka muziki wa Tanzania wapi?
In one way or another anaupeleka muziki wa Tanzania international ways.
Okay.
Because mpaka sasa hivi tunabongea ngoma ya Diamond na Jux ipo namba 1 almost karibia nchi 7 au 8. That is international, baby.
Okay. Wewe ni DJ, umemzungumzia Diamond lakini pia umemzungumzia Jux. Kuna vitu vingi vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nataka utoe mtazamo wako kama DJ lakini pia mdau wa muziki.
Yes.
Kuna hili swala ambalo linaendelea kati ya watu ambao wana icon, naweza nikasema wa Tanzania, namzungumzia Diamond lakini pia namzungumzia Alikiba. Tukiangalia wanajibishana maneno mengi sana. Huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki. Kama ma icon wanapaswa kufanya hichi ambacho wanakifanya sasa hivi.
Actually, muziki unahitaji competition.
Okay.
Siku Diamond na Alikiba wakipatana, ndio muziki wetu wa Bongo Flava So at the end of the day, this competition is that what we want.
umekufa. Okay.
Because we want our music to become international.
Okay.
That's why hujawahi kumsikia hata siku moja Davido anamuongelea vizuri, Burna Boy au anamuongelea vizuri Wizkid. This is how it's supposed to be. We have to develop each other. Why I'm saying this? Because mimi hapa sasa hivi Asumaini naongea kwa niaba ya ma DJ. Nasemaje? Alikiba akipatana na Diamond, wote wawili sipigi muziki yenu.
Lakini juu ya hilo, tukiangalia Diamond amemkuta Alikiba kwenye industry. Kwa namna moja au nyingine inatakiwa amrespect kama brother kwa sababu amempokea kwenye muziki na tunaona kuna baadhi ya nyimbo ambazo aliwahi kufanya.
Shoka, naomba nikukatishe kwanza.
Nikatishe.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ray.
Ray. Unafanya kazi wapi?
Mbengo TV.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha siku zote hamnaga mambo ya kutangulia.
Okay.
Sasa hivi Diamond na Alikiba, Diamond anabunda kuliko Alikiba.
Yes.
Ni ukweli sio kweli?
Kweli.
Kwa hiyo kutangulia sio kufika. Sio kufika. So point ya msingi ni nini? Tuheshimu mchango wa kila mmoja wetu anayeparticipate kwenye industry ya muziki.
Okay.
Why I'm saying this? Because kila mtu ambaye anaimba au anafanya muziki ana mchango wake kwenye ile nafasi yake ambayo anaifanya sasa hivi. Hatuongei sana. Maneno kidogo, pesa nyingi. Itavuta.
Ali la mwisho.
Tuko na Mama
Zombie unasikiaje sana?
Yeah, ni producer mimi fanya hit song mbili. Kwa nyimbo na Zombie inakuwa ni lazima iende, yeah.
Unahisi ni kwa nini kufanya nyimbo na Zombie ni lazima?
Ana kitu atafika mbali, anatoa vyuma tu, like Mungu amembariki. Hiyo ni producer pia tunashare, unajua sio Wanyakyusa tuna kipaji sana. Hata tunaona Rayvanny, mimi, yani na tuko sawa. Na watu wengine, sio kwamba sawa kiakili maana mkawini.
Haya.
Yeah.
Okay, tukimzungumzia S2kizzy ni producer wa aina gani kwako? Kuanzia pale ambapo tunamjua Mama Myra mpaka hivi sasa.
Hana matabaka babu. Singeli tu hajawahi kupata mtu wa kumfanyia. Huyu.
Huyu apenda hela. Sasa mimi ni wewe ukiko.
Gigi. Oktoba 15, 2020 Stukiza kuvamiwa na biti takriban 216 zilipotea pale. Pengine miaka minne hii.
Mimi nilipoteza nyimbo ya.
Ya, pengine miaka minne hii una kumbukumbu gani kuelekea kwa siku hii ya Stukiza?
Kumbuke nini? Mimi najua tu alikuwa hana hela, sasa hivi anayo. Namkumbuka kipindi kile tunapiga uboba, tunashare nyumba nzima, sasa hivi hata katupa lunch au nini. So I'm feeling blessed na Mungu amenibariki.
Ngoma ipi ambayo kusema produce ilikuwa kwako the best?
Niki.
Okay, sawa. Ukiwa kama msanii Modo, nini ambacho kinachoendelea nini chanzo chako katika muziki wa Bongo Flava? Ndio ambacho kinatakiwa muziki uchangamke namna hii, huku nini
Kwa nini kinaendelea?
basi watu sana majina mengine kuwepo, mwingine Malaika.
Na nani?
Hiki kwa hakuna mtu.
Sasa wanauliza mambo ya watu na wana hela kuliko mimi.
Washa kamera.